Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi Maridhawa, kipindi Hadithu almuamalat. Leo nitazungumzia katika halaka yetu hii makosa makubwa ambayo yanayofanyika katika baadhi ya ndugu. Uislamu ni shughuli na ndugu yako, vuta hisia, uwe ujue kwamba ili hapa nitaudhi, hapa nitafanya hivi. Ndio maana Uislamu umekuja kila jambo ambalo litasababisha uadui kwa ndugu yako, Uislamu jambo hilo imelikataza. Kufanya biashara na ndugu yako kabla hajamaliza na mteja wake. Lakini leo nitazungumza hadithi nyingine fupi kama nilivyozungumza katika halaka iliyopita, hadithi fupi lakini ilikuwa na maelezo makubwa. Nayo ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imekuja katika Sahih al-Bukhari, hadithi nambari 6290. Angalia muamal. Mtume sallam anazungumza, idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnani duna al-akhar hatta takhtalitu bin-nas, hatta takhtalitu bin-nas. Mtume anatuambia mtakapokuwa watu watatu, idha kuntum thalatha, sharti mkiwa watu watatu, fala tanaja ithnani, msiongee, msinong'onezane watu wawili, kwa sababu mnaponong'onezana watu wawili, yule mwingine watatu atajisikia unyonge. Katika staili hii ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hili, kwa sababu utakapozungumza na mmoja kati ya wale wawili, huyu watatu, jambo la mwanzo kabisa atahisi kwamba nyinyi mnamsengenya yeye, mtaingiza chuki katika ndugu yako, na kuingiza chuki katika ndugu yako ni jambo ambalo ili halifai, kwa sababu utaifanya hii jamii iishi kwa kutokupendana. Ndio aya au ndio hadithi ikaja ikaharamisha mazungumzo ya watu wawili. Tusije tukaelewa ufahamu finyo kwamba tukanong'ona watu wawili, basi sio kunong'ona tu, hata mkazungumza kwa sauti, lakini katika lugha ambayo huyu watatu pia haijui. Kwa mfano, we ni kabila fulani, alafu ukaja ukazungumza na mwenzako kwa kabila lako, huyu watatu ikawa si kabila lile, ikawa haelewi kinachozungumzwa, hata kama mwazungumza kwa sauti, hapa muonekana bado mwamteta, kwa sababu ile lugha yeye haielewi. Tabia ya mwanadamu atahisi kwamba huyu nyinyi mnamteta yeye, hapa mtasababisha uadui. Ikaja ni oda, idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnani duna al-akhar hatta takhlatu binnas, mtakapokuwa watu watatu msinong'one watu wawili, kwa sababu huu mnong'ono wa watu wawili, huyu mwingine huu utamtia simanzi. Kwa hiyo ni haramu kunong'ona kwa watu watatu, kwa watu wawili mkamwacha mwingine watatu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'ani tukufu, anasema la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahu baina nas. Kwenye hii minong'ono hakuna kheri mara nyingi. Kwenye hii minong'ono mara nyingi ile ni ya umbea, haina kheri ile, kwa sababu inatia huzuni, inajeruhi watu. Kwa kuwa inajeruhi watu, basi hata kama ongea jambo zuri, basi hilo jambo ile kwa muda ule litakuwa ni haramu. Kwa hiyo kunong'ona haifai kwa watu wawili mkamwacha mwingine watatu. Shukran, naomba tukutane katika kipindi chengine pendwa kama hiki katika vipindi vifuatavyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.